Kurudi Mtwara tena ile hali ikawa imepotea kidesign. Ila naona tu ni masumbufu tu ya kupoteza pesa. Yaani kama ningesema ningekuwa na Yesu leo hii, zile pesa nisingepoteza na hata nisingeenda kwa huyo mganga.
Mm. Ndio.
Basi ikaenda, ilikuwa tunapofanya kazi tuko upande fulani. Maana sasa hivi amehama huyo bosi, sasa hivi amepata frame zingine ya kwake, maana hapo alikuwa tu na yeye mwenyewe pia yupo saluni, ila saluni ilikuwa anatumwa vile vile, ila kawa tu ameweka dude lake la hiyo lebla, wanafanya kazi hapo. Sasa hivi amehama. Ikaenda nikawa nimefukuzwa kazi, amenisimamisha kiufupi, baadhi ya vitu vilikuwa vimetokea tokea pale kiubinadamu tena. Kaka kuna vitu aliviona mwenyewe. Nakumbuka alimleta mdogo wake. Kwa hiyo nikawa mimi nimesimamisha kazi, nipo mtaani. Sina kazi, nilikopanga pale tena naanza kudaiwa. Kudaiwa, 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 nikaanza tena kufanya vibarua na kama maskani unatoka vibarua vya kujenga, naenda kwa najenga, jenga. Nikirudi na namlipa mwenye nyumba, kwa naishi. Kaenda kuna msichana mmoja hivi, nikaenda nikaa nimependana naye. Kupendana naye. Yaani nikaa nimependana naye pale pale. Pale ambapo nilikuwa naishi kuna msichana alikuwa kipo pale. Anaishi naye, naishi naye, naishi naye, ikakaa mimba. Mimba nika sasa nipo pale. Nikaa namwambia bana, mimi hapa ni mzaliwa hapa na mamangu yupo sehemu fulani. Nilipomweleza mamako yule anauza supu pale, namjua, nikamwambia kwa kitokea shida yoyote tunaishi, wewe utaenda pale. Mama mdogo kumbe naye kashaanza sasa weka chuki, kwa sababu kipindi nafanya kazi alikuwa hapendi. Yaani nilikuwa napata, nilipoanza kupata mafanikio alikuwa hapendi hata kidogo, hapendi. Ananiambia sawa, nishakuelewa, kutokea shida yote nitaenda pale. Maisha nimeanza kuishi, nimeanza kuishi naye, kuishi naye, kuishi naye, kuishi naye. Siku hiyo nilikuwa naumwa malaria yamenipanda. Ananiambia mimi sina pesa, kwa hiyo inakuwaje? Nikamwambia nenda kwa mama. Siku ya kwanza hiyo, yaani naanza kustuka, kitu ambacho nilistuka sana. Nikamwambia nenda kwa mama yangu, kamwambie mwanao anaumwa malaria, anahitaji pesa kanunue dawa. Yule mwanamke kweli alikuwa na ujasiri, akaenda, akaenda alipomwambia, alimwambia tu mwanao anaumwa na malaria. Kama unavyojua mama, malaria inaua mpaka hapa. Akamwambia sina pesa. Aliongea hivyo tu tena, yani alivyonihadisia na nilikuwa na uhakika kwa sababu mamangu mimi namjua. Akamwambia tu sina pesa. Alirudi akamwambia mamako amesema hana pesa. Ya. Basi kaanza paka kujiuliza nini tena ambacho kinaendelea. Yule mwanamke alikuwa amepata vipesa vyake. Tukawa tumehama ule mtaa, tumehamia mtaa mwingine, maeneo yale karibu na nyumbani. Nyumbani sisi tukawa tunapaona, nyumbani pale tunapaona. Tukawa tumehamia pale tunaishi. Ishi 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 ishi. Nikaanza sasa shida, yani ikawa shida zimeanza kunipata. Sina kazi na yule mwanamke pia ananitegemea mimi. Ikatokea tenda moja ya kujenga kanisa, na ndio ambapo sasa hivi naabudu. Hiyo ni kitambo sana, ilikuwa kama 2022 nipo pale, kaja kunichukua mtu mmoja, bana twende kuna kazi ya kujenga kanisa.
Ndio.
Nikaa nimeenda kule naanza kusaidia, na hapo nilipoenda kuna mtoto, yani kuna umri kama wa kwangu, alikuja kufanya kazi ila alishindwa kwa sababu ile kanisa ni ndefu. Sababu yeye ni saidia, yani wanaita saidia, yani yule unamchukua tu kijana kwa ajili ya wewe utachukua tofali, wewe utachanganya udongo, yani ni saidia.
Saidia fundi siku hizi wanaita.
Unalipwa 10,000 mpaka kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Muda huo yule msichana alikuwa na mimba sasa, ashakamata mimba. Na mimba ile ina miezi 5 inaenda 6. Na hapo hatujaanza kwenda kwenye zahanati, hatujaanza ni chochote, hatujaanza kitu chochote. Na hapo yeye ananikumbusha bana, kumbe inahitajika ile mimba vitu vingi, akanitajia beseni nini. Kwa hiyo vilikuwa vinaingia kichwani, yani vinanichanganya tu kwa sababu mwenyewe mabangi, ananiambia sijui beseni shilingi 20,000, sijui nini nini, unakuta nikipiga mahesabu hivi vikaa kitu kama cha 200,000, alafu sina hata 100. Basi sasa achana na mambo ya 200,000 ya huduma ya mimba, chakula yenyewe shida. Chakula shida, tunafikia wakati tunalala njaa. Humo ndo tumepanga ila wajui na sijui kumwambia mtu yoyote, nalala njaa.
Ndani mpaka mwenyewe nalia mwenyewe ndani hii shida, yani Mungu mimi nimefanya nini? Yani kuna vitu mwenyewe mpaka na kuna siku nyingine napita yani hata ladha ya bangi ile inapotea. Yani shida jinsi ambavyo zilinikabili. Yani ladha ya bangi, yani sitamani tu kuvuta bangi, yani nakaa tu nasema mimi hapa inahitajika pesa. Hata nikaenda siku hiyo ndo akatokea huyo fundi akaja akanichukua, nikaenda kwenda kufanya kazi kwenye hilo kanisa. Siku ya kwanza pale nikapata 10,000 nimerudi nayo pale. Nikamwambia wife, nimepata 10,000, nalishukuru sana. Nikaenda nikanunua mchele kama kilo 3 nikaweka ndani, mkaa nini mboga. Siku ya kwanza tumeishi vizuri. Nikafanya kazi kule kama miezi miwili. Nilitunza tunza nikapatikana kama 200,000 na kitu. Yani ile yale mahesabu ambayo alinipigia yale yote niliakizi. Na alienda kujifungulia kwao, maana yule mwanamke ni wa Masasi. Kwa kule wa kujifungua ni 100,000. Kwa nikawa nimemsafirisha, mimi niko mwenyewe hapa Mtwara. Yeye ameenda Masasi. Kwa hiyo miezi 6 kule akaenda kumalizia mingapi hiyo? Mitatu. Mimi nipo huko napambana. Pambana pambana pambana, niko mwenyewe. Nikamwambia wife, tukawa tunawasiliana. Nikamwambia wife, hapa mimi nataka nihame hii nyumba kwa sababu kwa kuna vitu vinatokea sio vizuri sana mule ndani, yani vingi tu vya ajabu ajabu vinatokea. Yaani mambo ya uchawi uchawi sana tu. Unaamka asubuhi unakuta sijui nini. Yaani kuna vitu vingi unazushiwa, unaambiwa sijui kuna kumbe jana tumekuona unaiba usiku. Hujaiba wala nini. Unakuta alioiba kumbe ni mtu mwingine. Nikaona hii nyumba nataka nihame. Nikawa nipo maskani pale, nikawa nimetoa ushauri. Bana, mimi nahitaji chumba.
Ndiyo.
Kuna mtu mmoja hivi anajifanya mganga. Yupo kule kule mitaani.
Kwa nini anajifanya?
Huyu anajifanya mganga. Yaani kifanya mganga, nilipohamia kwenye nyumba yake ndo niliona kwamba huyu mtu anajifanya mganga.
Ambaye sio mganga anajifanya.
Anajifanya. Wengi wao wanajifanya, yaani hakuna mganga. Kibaya mganga hakuna. Nikamwambia, akaniambia unahitaji chumba? Nikamwambia akaniambia nyumba yangu ile naiona nyumba yake kweli najua, kwa sababu watu ambao tunaonana kwa namjua nyumba yake, wengi tu tunaoka mtaani pale tunajuana makwetu. Nikamwambia kuna nyumba yangu pale imepasuka ukuta mmoja imeanguka. Twende ukaijenge utaishi hapo. Na chumba pale nitakufanyia 20,000. Kwa hiyo nikaenda kuona pale ukuta ulikuwa wote umeanguka. Nikaanza kujengesha pale, nikatumia kama 20,000. Kwa pale nilihitajika nilipe miezi mitatu. Kwa hiyo nikalipa 40,000, 20,000 nimetumia kujenga ukuta. Pale nimehamia hapa, nimehama kule, nimehamia. Nimeanza kuishi pale, nimeanza kuishi, nimeanza kuishi, nimeanza kuishi. Yule bosi mdogo wake kule akawa ameondoka. Akanifuata tena yule bosi ambaye
Alikusimamisha kazi mwanzoni.
ya leta, akanifuata tena akaniambia bana, alinifuata tena maskani. Mdogo wangu, turudi kazini, sasa hivi mfumo umebadilika. Aliniambia hivyo. Nikamwambia nini sasa hivi? Nitakuwa nakulipa kwa laki kila siku 30 laki. Nikamwambia sawa. Nikaanza kufanya kazi mwezi mmoja nikapata kweli laki, naiona hii hapa.
Ndiyo.
Nikaanza kujiandaa tena mambo ya mtoto tena. Nikasema ikaenda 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 ile nyumba sasa nikaanza, kuna vitu vikaanza kunitokea. Yaani kuna vitu vikaanza kunitokea. Yaani mwenyewe pia sivielewi mpaka leo, yaani mpaka leo sielewi. Nikaanza sasa, nilikuwa na simu kubwa, nikawa na download Qur'ani usiku na play, yani na kesha Qur'ani, yani yale mawaidha ya Kiislamu yale. Kwa hiyo yani kuna vitu kama nilikuwa nahisi kwenye hii nyumba vinanisumbua. Hivyo hivyo naendelea kuvuta bangi, ila usiku lazima ni play. Yani nilikuwa na imani ambayo mwenyewe sijui imani inatokea wapi. Basi naishi hivyo, naishi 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 na mule ndani nilivyosema kwa huyo mganga, alikuwa na chumba chake kabisa special cha mganga. Upande wetu kulikuwa na vyumba vitatu viwili upande wetu, kwa sababu hiyo nyumba ina vyumba huku na huku. Upande huku kuna vyumba vitatu, viwili na huku viwili. Kwa upande wetu huku sogea mbele unaona chumba cha mganga mwenyewe, mpaka watu wa nje wanatuambia humo ndani kuna nyoka na wafuga wapo kwenye sanduku moja hivi.
Ila mimi bado nilikuwa naishi na nilikuwa sina uoga wowote.